Harambee Stars. Je, ujio wa kocha Benni McCarthy utakuwa wa manufaa kwa Harambee Stars kivipi? Hassan Juma na Art Davis Mberia, alama ya reli ni Zilizala viwanjani. Aliweza kupata hasa mwamko mkubwa kuweza kushiriki mashindano ya mbio za magari kutoka kwa mamake Caroline Gatimu na babake Mindo Gatimu. Hawa wote wakiwa mstari wa mbele kuona kwamba mwana wao bwana yuko sawa vizuri zaidi. Tuzungumzie tu kikosi ambacho kipo katika timu yenu ya KCB. Namzungumzia Sachania, Karan Patel na Evans Kavisi, na sasa wewe, wakati mnakutana pamoja kama kikosi halisi ambacho kinaenda kuwakilisha Kenya, yepi ambayo hasa nyinyi huzungumza kwa siku kama ya kawaida mkifanya mazoezi?
First of all, being part of a team like KCB with the likes of Nikhil Sachania, Evans Kavisi, Karan Patel, as you mentioned, it's an amazing opportunity because they're very experienced in the sport. I get to learn a lot from them. I get to ask questions, then they're very happy, they're very helpful. And on a normal day, I think most of our conversations revolve around rally. So, yeah.
Wakati mnazungumza nao ni wasio gani ambao wao hukupa zaidi, kizingatiwa kwamba umri wako bwana ni mdogo zaidi, miaka 18?
I'm actually 20 years, but there's no, they're very happy to help. There's no ati when you're too young ama you're inexperienced ama nini, wanakuweka chini ama kitu kama hiyo. Wako very accommodating. In fact, they're very excited that I'm this young because it means I have a long, bright future ahead of me.
Kando na kuweza kushiriki haya mashindano, je, kuna mafunzo ambayo yeye hupata kando na magari kwamba hizi ndio njia ambazo tunaenda kutumia sasa, hawa ni baadhi ya madereva unaenda kukua nao, unamkalisha chini, unamwambia wakati wangu mimi nilikuwa nafanya hivi, babako pia alikuwa anafanya hivi akiwa kwenye usukani?
Vile si hufanya what that is called preparation towards the rally, and to the rally tunafanya kitu inaitwa recce. We do it for 2 days. Hiyo ndio unaenda unaangalia route venye itakuwa, venye mtaenda, and sasa hapo ndio yeye ananisomea notes, mi kama co-driver, navigator, ananisomea notes, naandika venye nitamsomea wakati wa kukimbia. Ile yenye hatutufanyi sana ni kumwambia nilikuwa naendesha hivi na babako alikuwa anaendesha hivi, kwa sababu yeye ni she's a person on her own. So she has her own way of doing things. Yes, atasikiza, lakini it will be now up to her jurisdiction achukue yenye inaweza msaidia na yenye pia yeye ataendelea kuwekelea juu ndio imsaidie. Even the other drivers, the same thing, they'll tell you A, B, C, D, but you, her as a driver, she has her own driving skills. Tunasemanga there's no child, there are no people who are the same, same to the children. So she has her own way of driving and everything, but she play her game. Sa mi kazi yangu ni kukaa kwa gari nikimwambia, akinisomea notes. So wakati wa kurace namsomea, na siwezi fanya, I cannot do anything different from what she has read because ishaingia kwa kichwa, hivi ndivyo atachukua kona, hivi ndivyo the day of the race, hivi ndivyo atachukua kona, atafanya hivi, ataslow hapa, ataspeed pale. Yeah.
Kasi ya pale huwa juu zaidi. Pengine wewe kama dereva na mamako kama msaidizi dereva, inawachukua kama sekunde ngapi ndio akupe kama direction kwamba in the next 20 seconds we're going to make a corner, in the next 20 seconds you're going to have a bump? Inakuwaje hapo?
So it's actually measured in distance, not time. So for example, kama ni 100 meters medium left, tuseme ataita 100 medium left ama 50 slow right, kitu kama hiyo. So with practice you also get to gauge the distances better. Ujue, okay, akiita 200 and this note, nafaa kuanza ku slow down wapi, nafaa ku set gari aje na hivyo hivyo.
Kwa upande wake, kipi tofauti ambacho umeweza kuona ndani yake kando na hao madereva ambao wewe umetangamana nao, kando tu na kuwa mwanao?
In terms of driving, huyu hana, she doesn't have fear, hana uoga.
Naam.
Yeye akiekelea gari ni kuekelea. Siku zetu sisi tulikuwa tunaendesha uko cautious, unaenda unajua hapa nikichukua hii kona hivi nikimiss nita something, like the costs that are come to it. But children know, yeye anajua Nikifanya chochote babake atatengeneza. But she's very confident. Ile speed ako nayo mimi sikuwa nayo hizo siku. So
Nafasi ya 10 inamaanisha kwamba kasi ambayo anazungumzia lazima uiongeze mwaka huu. Kipi ambacho unahisi kwamba lazima uweze kubadili?
Not much to change, just preparing the car as best as you can, preparing ourselves as best as we can, physically and mentally, and just getting ready for the race, doing whatever we can.
Na unahisi kwamba changamoto zipi nyinyi kama madereva wa humu nchini ambao wanachipukia kama wewe mnakumbana nazo kila siku?
As was mentioned before, this sport is quite expensive. So we have the privilege of having amazing sponsors coming on board, like KCB. They've really pushed us a lot this year in getting us to where we are. The likes of Shell, Vivo Energy Kenya, Imprimatur, the Below the Line Marketing Agency. There's Pride In, who've come in, injected something in the accommodation side. And yeah, we've had a lot of support, even from the mechanics and from Dad, as because he's the lead mechanic who's preparing the car.
Ni anashughulikia gari.
So we've had a lot of support, and we're very grateful for where we are today. So, and then our job now is just to continue to perform, continue to flag all their flags high, and yeah.
Na ya muhimu ni kumaliza. Ndio tunasemanga hata tukiwa kwa gari, hata kabla tuanze tunafanya maombi, alafu tunasema let's try and finish this section. Unajua ukimaliza section moja kwenda hiyo ingine, day 1, day 2, day 3, by the end of the day utakuwa umemaliza what we call finishing. In fact, the idea is not to win but to finish. Ndio maana amesema alitoka nafasi ya 10, from the 10th position, 7th position, so we pray to do better this year.
Wakati tukimalizia, nidhamu yake ikoje? Manake wewe kama mzazi pia inafaa umwandae awe sawa kimakali na pia kinidhamu. Wakati mwingine unajipata kwamba unamzomea kiasi ambacho haungestahili na unavuruga kidogo maandalizi.
Hapana, unajua tukiwa kwa gari wakati umevaa hiyo helmet, sasa tunafikia wakati wa competitors, mother daughter inatoka sasa ni tuko competition stage, navigator, driver, sasa we go into that mode of competition.
Hajali kama sasa huyu ni mamangu.
No, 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 hajali.
Huyu ni mwenzangu, dereva mwenzangu.
Hajali, juu akijali ataogopa na sitaki hivyo. So nataka tu aendeshe kama competitor, anichukulie mimi namsaidia kuendesha gari.
Wewe ni baadhi ya madereva wa kike wachache zaidi nchini. Je, ni nani ambaye sasa hivi anakupa motisha zaidi na ungetaka kuwa wapi? Mashindano yapi makubwa zaidi kando na Safari Rally ungetaka kushiriki?
My greatest inspiration is my mom, and internationally, the likes of Michèle Mouton, who raced in the WRC as a regular driver for Audi, and she's the most well-known female driver right now currently in the world, and I hope to rise to those levels. And moving forward, after WRC, we hope to participate in more national events and then climb the ladder to participate in Africa Rally Championship, give the likes of Karan Patel a run for their money. And then, yeah, so we might be teammates now, but we're also competitors in the field.
Anasikia hii, lazima asikie.
Lazima asikie.
Unakuja.
Nakuja. And then after that, enter Junior WRC and then go into WRC, compete with the greats of Kalle Rovanperä, Ott Tanak, Thierry Neuville, and the rest.
Pakubwa, wasia wako kwa wazazi ambao pengine alisema akikua ukienda mashindano yalikuwa katika vitabu hapo kando, unawaambia nini kuweza kuhakikisha kwamba watoto wao wanashughulikia talanta zao vizuri?
Vile ningeambia wazazi ni kuwapatia, give your children the most support that you can give them. Whatever interest sport that they show, just show them that they can do it. More of importance ni kuonyesha that they can do it na waendelee na hiyo talanta yao ndio waweze kukua, as they go on. This even talent can even lead to a scholarship into their school. But of importance is to support your children when they want a sport, because discipline in the sport is very important. Na hivyo ndivyo tunataka watoto wetu wakue.
Na hivyo ndio tunataka watoto wetu wakue. Tukimalizia tu sekunde 30 kila mmoja, gari ambalo umeaiendesha ambalo lilikuwa bora zaidi ni gani?
Hands down, Mitsubishi Evo 9.
Caroline, wakati wako?
Same thing, Evo 10. I've done the Evo 10, the Evo 10.
Evo 10 ni gari ambalo ungetaka muwe nalo.
Mitsubishi Evo 10.
Yes, yes, tungetaka.
Manake wahisani pia wanawasikia.
Pia kutoka hapo tungetaka sasa twende kwa R3, zile tunasema Ford, Toyota R3.
R3, R2 na R1.
Ehe.
Lakini fedha hapo ndio kizungumkuti kidogo.
Lakini inakuja, wanatusikiza, inakuja.
Aha, alhamdulillah. Hao basi ni baadhi ya madereva ambao watakuwa wanashiriki humo ndani. Tinashe Gatimu upande mwingine na mamake Caroline Gatimu ambaye ni dereva msaidizi, wakizungumza nasi na wapo ange na tayari kabisa kukiwasha katika mashindano ya WRC Safari Rally mwaka huu ambayo itakuwa inashika kasi kuanzia Machi 20 hadi 23. Kila la kheri wakati mnashiriki mashindano hayo. Haya, tuachane na mbio za magari, tuangazie hasa ligi kuu ya soka humu nchini. Kuna mechi ambazo zinapigwa weekend hii, tuweze kuangazia mechi hizi ni zipi na je, hasa nani yupo kidedea mwa jedwali la ligi kuu ya soka humu nchini bwana. Haya, tuangazie ratiba ya FKFPL pakubwa. Nairobi City Stars wanapiga dhidi ya Ulinzi, kunradhi pale, FC Talanta dhidi ya Bidco, Sofapaka dhidi ya Mara Sugar, alafu KCB wapambane na wana Posta Rangers. Tuangazie upande mwingine mambo yatakuwa vipi? Bandari dhidi ya Tusker, alafu Shabana wapige dhidi ya Kakamega Homeboys, Murang'a wapige dhidi ya Mathare, alafu mechi ambayo itakuwa inaandaliwa katika uga wa SportPesa kule Murang'a. Shabana dhidi ya Kakamega Homeboys, mechi ambayo itakuwa inaandaliwa katika uga wa Gusii, alafu Bandari dhidi ya Tusker, mechi ambayo itakuwa inaandaliwa katika uga wa Mbaraki. Kumbuka kwamba Tusker chini ya kocha Okere wanasaka kuna kwamba wanaweza kutoa ushindi mle ndani na wapo ange eti guu baada ya lingine nyuma yao hawa walinda usalama Kenya Police kuweza kutoa ushindi na kuweza pia kusaka hili taji la ligi kuu ya soka hasa nchini. Ndizo mechi za ligi kuu ya soka nchini ambazo zitakuwa zinapigwa wikendi. Tuweze kuangazia ratiba inakaa vipi. Kenya Police wapo nafasi ya kwanza wakiwa na alama 41 baada ya kucheza mechi 22. Tusker nafasi ya pili alama 44 baada ya kucheza mechi 22. Gor Mahia nafasi ya tatu baada ya kucheza mechi 21 wana alama 36. KCB wana benki nafasi ya 4 baada ya kucheza mechi 22, wameshinda mechi 9, wakaweza kupiga sare mechi 9 na wakaweza kupoteza mechi 4 na kutoa jumla ya alama 36. FC Leopards Chingwe wapo nafasi hasa ya tano wakiwa na alama 34. Kakamega Homeboys nafasi ya sita wakiwa na alama 33. Baadhi tu ya timu ambazo hasa zipo katika ligi kuu ya humu nchini. Ukurasa wa pili, Bandari anafungua akiwa na alama 32, amecheza mechi 22, ameshinda 8, akapiga sare 8 na kupoteza 6. Shabana nafasi ya 8, Sofapaka nafasi ya 9, Ulinzi nafasi ya 10, Mara Sugar nafasi ya 11, Mathare United nafasi ya 12 na jumla ya alama 26 baada ya kucheza mechi 22. Tuangazie ukurasa wa mwisho ni kwamba Kariobangi Sharks yupo nafasi ya 13 akiwa na alama 22 pakubwa, na humu ndani 24 kunradhi, amecheza mechi 22 na pakubwa. Murang'a Seal nafasi ya 14 ameweza kuzoa jumla alama 23, kisha wana FC Talanta nafasi ya 15 ameweza kuzoa na hapa alama 22. Posta Rangers, Bidco na Nairobi City Stars wanashikilia nafasi ambazo iwapo hawatakaa vizuri basi hili shoka la kushuka daraja huenda likawa basi rafiki wao wa kufa kupona, manake iwapo hawatakaa vizuri itakuwa noma. Nairobi City Stars wamekuwa na msimu mzito zaidi msimu huu, kizingatiwa kwamba mwaka huu bwana mambo hayajaenda vizuri hasa kwao. Tuachane na ligi kuu ya soka nchini, tuangazie sasa ligi ya raga nchini, tuone kuna mechi ambazo zinapigwa katika ligi ya Kenya Cup. Jumamosi katika uga wa RFUA kutakuwepo na mechi ya KCB ikipiga dhidi ya Impala RFC, Menengai Oilers watakuwa wanapiga dhidi ya Kabras Sugar, mechi ambayo itakuwa nzito zaidi wikendi hii. Sasa hii ndio ambayo wanaita kwamba debi ya raga, kwamba debi ya rai. Hawa wote wanatoka kampuni moja. Sasa kila mmoja atakuwa anasaka kuona kwamba nani ana ubabe mkubwa na nani anaweza kutamba zaidi ya mwenzake, tukiwa nyumba moja kama mtoto kama nduguye. Kenya Harlequins wanapiga dhidi ya Kisumu RFC. Wana KU Black Blood wa chuo kikuu cha KU wanamenyana na wana Strathmore Leos, alafu Nakuru RFC watakuwa wanapambana na Mwamba RFC. Hizi ni mechi ambazo zitakuwa zinapigwa hasa siku ya Jumamosi, ligi kuu ya raga humu nchini ya Kenya Cup. Tuangazie msimamo unakaa vipi kabla ya mechi hizi kupigwa siku ya Jumamosi wikendi. KCB wanaongoza wakiwa na alama 45, wamecheza mechi 9. Wana Sukari Kabras Sugar wana alama 44, wamecheza mechi 9. Menengai Oilers wana mafuta, wapo nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 9, wameshinda 8, hawajapiga sare yoyote na kupoteza mechi moja, matokeo ambayo yanawapa jumla ya alama 41. Nondescripts RFC wapo nafasi ya 4. Kenya Harlequin wapo nafasi ya 5, alafu KU Black Blood wapo nafasi ya 6 wakiwa na jumla ya alama 21. Impala Saracens wapo nafasi ya 7 wakiwa na alama 19 baada ya kucheza mechi 9. Strathmore Leos wapo nafasi ya pale 8 baada ya kucheza hasa mechi hizi ngapi? Mechi 8, mechi 9 na wana alama jumla ya 12. Atakuwa ananieleza huyu Tinashe, hii ni klabu ya shule yake ambayo anasoma Strathmore, atakuwa ananieleza kando na magari huko raga pia wanafanya kumbe vizuri. Haya, Kisumu RFC wanashikilia nafasi.